Nitatoa shilingi milioni 1.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tunafurahia sana tunapotembelewa na viongozi wa serikali kanisani. Humu ndani tunaye mwenyekiti, yeye tunaye siku zote. Kwa hiyo tunafurahia tunapoona wanatutembelea, wanatusalimia, tunaanza kuona kumbe na sisi tuna umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati Mheshimiwa Samia anapoapishwa, kuna yule shehe mkuu alisema neno moja nilipenda sana. Akasema, tunaomba viongozi wa dini usitusahau. Yule aliyetoka alituheshimisha sana, tunaomba na wewe usituache. Jina la Bwana libarikiwe. Na kweli tunamshukuru Mungu kwamba hili jambo limeendelea. Nimkaribishe mwenyekiti, alafu yeye atatukaribishia mgeni aliyetutembelea. Karibu mwenyekiti. Tupe mic.
DC njoo basi. Ukuniambia wewe ushuhuda niseme, lakini mimi nasema kwa niaba yako. DC kama miezi miwili mitatu hivi, watoto wake wanasoma kule Arusha International School. Sasa walipokuwa wanakuja likizo, mtoto mmoja akaugua njiani, yuko njiani shuleni, njiani anarudi, yuko kwenye basi, ghafla yani akawa hawezi kutembea, hawezi kusimama. Kwa hiyo alipofika hapa Mafinga ikabidi moja kwa moja aende hospitali. Yaani hawezi kusimama, hawezi kutembea, miguu haina nguvu kabisa, yani hawezi kusimama. Haya naongea, aliniambia yeye, au nasema uongo? Sasa akalazwa hapa government hospital. Kwa hiyo mimi ikawa kila asubuhi nampigia simu mkuu, vipi mgonjwa, anaendeleaje kijana wetu? Anasema bado. Sasa kesho yake namuuliza vipi mgonjwa, akasema mwenyekiti, limetokea jambo. Jambo gani? Akasema alikuja mchungaji wenu bwana wa kirokole, hakunitajia jina, lakini yeye mchungaji ni DC anajua. Nikamwambia ehe. Akasema alipofika pale akaniambia mgonjwa yuko wapi? DC akamwambia huyo. Akamwambia sasa sikiliza, namwambia DC, huyu namuombea, kesho atasimama na kutembea. Basi akapiga maombi yule mchungaji akamwambia yule DC kwamba huyu namuombea, kesho asubuhi atasimama na kutembea kama kawaida. Kweli kapiga maombi mtumishi wa Mungu yule akaondoka zake. Asubuhi alitembea, kutembea mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kubwa moja kabisa kabisa ya haleluya. Haleluya! Mtoto alitembea.
Haya, huo ndio ushuhuda alinisimulia yeye.
Katika kipindi hichi ambacho nimekuwepo hapa kwa miezi 10 na sasa inaenda miezi 12 kwenye wilaya yetu hii ya Mufindi, nimekutana na changamoto nyingi nyingi. Zipo ya migogoro ya ardhi, zipo ya masuala mengine mengine ya kijamii, lakini pia nimekutana na changamoto nyingi za migogoro kwenye makanisa nyingi, na nimejitahidi kweli kuzisuluhisha. Lakini katika siku hizi zote nilizokaa hapa, na kwa kuwa leo nimekuja hapa, nimejifunza Upendo, amani na kumtanguliza Mungu mbele zaidi. Sijawahi na sitegemei kusikia migogoro kwenye kanisa hili. Hongereni sana. Lakini pia niwapongeze kwa ujenzi. Maana nilikuwa napita hapa, ukipita hivyo unaona hilo kanisa hapa ndio unaona imekamilika. Lakini ukicheki hapa kuna jengo kubwa, kanisa hii nyumba ya Mungu, na ujenzi unaendelea. Kwa kweli mimi niwapongeze sana kwa kazi hii mnayoifanya. Hongereni sana. Niwapongeze pia baba mchungaji kwa jinsi ambavyo mnaendelea kutuombea viongozi kama ambavyo umetoka kuzungumza hapa, kuliombea taifa letu, kutuombea sisi wenyewe, kila mmoja wetu. Ni jambo jema, kwa sababu kufanya hivyo ndio linatuleta pamoja, ndio tunaimarika zaidi kiupendo na ndio tutaimarika zaidi kiuchumi. Lakini pia ni maandiko yanayotuhamasisha ujenzi wa nyumba hizi za ibada. Nasema na watuma, nenda kule kwenye milima wakate miti kule ya ujenzi uje hapa. Kwa hiyo na mimi nimetumwa, nikasema niende, nimeenda, nimerudi na nguzo chache za kujenga kanisa hili. Kujenga hii madhabahu. Nitatoa shilingi milioni 1 kwa kuanzia. Sio kwamba nimesema mwisho, nimesema nitarudi ikiwa pamoja na kushughulikia habari ya uchumi, kuendelea kukamilisha kanisa yetu. Kwa hiyo kwa kuanzia nitatoa shilingi milioni 1 ambayo Comrade DaudYasini Mloe ataileta Jumapili ijayo. Kwa sababu naamini kwamba kupitia ibada kama hizi, kupitia mafundisho ambayo yatapita hapa, ndivyo ambavyo tunaongeza maarifa, ambavyo kitabu cha Hosea 4:6 kinasema tunaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa mimi natafuta maarifa. Kama natafuta maarifa, kwa nini sio sehemu ya kuimarika?
Injili hiyo imeisha. Turudini nyumbani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia utawala ni mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niseme asante sana mkuu, na kwa sababu umesema unataka uje tena na tena na tena, nataka niseme mlango uko wazi. Karibu tena na tena na tena na tena.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.